Mgeni kwenye lile kile ambacho anachoshabikia, kwa sababu hii ni misingi na kila mtu anapenda kushabikia au kuamini kile ambacho anachokipenda. Kwa hiyo unachokifanya yeye unaungana naye kwa ule muda, kwa sababu upo kazini. Huwezi kumwambia kwamba ya unafurahi naye, kwa sababu kuna wageni wengine unaweza ukamuondoa kwenye lile ya timu yako shabikia ngeni, mwisho wa siku game isiende vizuri.
Kwa hiyo unaungana naye unafurahi Kichina lakini.
Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo mara nyingi.
Ukitazama mara nyingi zaidi mnakutana na wageni wa timu gani zaidi?
Yes.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mhina Bakari, ni mwongoza wageni katika hifadhi ya Mikumi.
Timu gani wewe?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba.
Yes.
Sawa sawa. Nini ambacho huwa kinatokea mara ama kinajiri mara nyingi hapa mbugani hapa katika hifadhi hii ya Mikumi, especially kwenye siku za mechi? Nyinyi kwa nyinyi waongoza watalii.
Mara nyingi huwaga kwa sisi kama sisi wenyewe, si unajua mkisha kuwa katika mazingira fulani mpo wenyewe kama wenyewe, ukiacha kuwahusisha na wageni, mara nyingi huwaga tunakuwa tuna tafrani za hapa na pale, zile za kutambiana hapo hapa na pale kwamba leo utoki mtani, mtani leo utoki, vitu kama hivyo ndio.
Mnataniana. Ishatokea kuna mmoja wenu akashindwa kufanya kazi kutokana na timu yake kufungwa ama kushinda?
Inatokea mtu anafanya kazi lakini asiwe kwenye ile mood yake. Si unajua, eh? Unajua mtu anapenda klabu yake, inatokea siku ikafanya vibaya na ukampa labda game uende na wageni, asiwe kwenye confidence 100%.
Lakini pia juzi hatujamuona mwenzetu hapa mmoja, hatujamuona kazini kabisa kwa
Hamjamuona kazini kabisa. Oh.
sababu ya tukio ambalo limetokea. Ni tukio ambalo yani tumeshangaa sana na ni mechi ya mtani mwenzetu, mechi ya Yanga pamoja na Azam.
Mechi gani hiyo?
Baada ya kupokea kipigo cha goli moja, mwenzetu amepotea kwenye, hatujamuona kabisa, tulishangaa tukampigia na simu, ndugu uko wapi?
Lakini ni mzima wa afya, ameshindwa kuja kazini.
Mzima wa afya, na kesho yake tukamuona kazini ambaye ni jana tumemuona kazini.
Yes, mambo kama haya huwa yanatokea kwa mashabiki hawa kutokea hapa hifadhi ya taifa ya Mikumi. Mikumi ikoje kwa nyinyi na watalii, especially kwenye swala la michezo?
Kiukweli kwamba kwa hapa katika hifadhi yetu pia tuna timu ambayo ipo ndani hapo kambini, lakini pia kwa upande wa magaidi pia tuna timu. Kwa hiyo inafikia stage kwamba tunaamua labda magaidi kama magaidi tunaamua tunaomba mechi na watu wa kambini. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine katika masuala ya michezo inaonyesha kabisa zaidi kuna kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu kwenye utalii kama utalii sio utalii peke yake, na michezo pia ikiwemo. Kwa ili tuimarishe hivyo vitu lazima tuunge ule urafiki wa kuungana katika michezo. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika ukiachana tu na ushabiki kwamba Simba Yanga Simba Yanga, lakini pia bado still kwamba tuna timu zetu. Ukiangalia kuna timu za Marangers na sisi magaidi tunakipiga kweli.
Sawa sawa.
Yes.
Aha. Mwisho kabisa.
Ya, labda kwa kuongezea hapo, ni kweli na sisi tumekuwa tuko more interested kwenye harakati za hii michezo, na kizuri zaidi wiki mbili zilizopita tumetoka kucheza fainali ya ligi ya mbunge, timu ya Guides FC ya Mikumi. Tulishiriki ligi ya mbunge wa jimbo la Mikumi na kulikuwa na timu zaidi ya 20. So far so good, tulifanya vizuri. Bahati mbaya tulikuja kupoteza kwenye mechi ya mwisho ya fainali, lakini watu walifurahia burudani nzuri. Tuliamua kupeleka michezo pamoja na utalii, pia kuuza michezo kama vile ni sehemu ya package ya utalii kwa wadau wa Mikumi na hata washirika wa karibu wa hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Leo nina watu wa kuniambia ukweli. Mmewahi kufunga timu ya kina Kadodo? Mmewahi kumfunga?
Kiukweli katika hiyo ligi ya mbunge ambayo iliisha tulishawahi kumfunga, lakini kwa hapa ndani hatujawahi kumfunga, ni tunachoshana.